Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya Asec Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki wengi, kwa sababu ukiangalia Asec Mimosas ni miongoni mwa klabu bora barani Afrika, ilishawahi kutwaa kombe la klabu bingwa barani Afrika na sasa wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, na ni timu ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Lakini Simba ni klabu ambayo kwa sasa imeweza kuliteka soko la mpira barani Afrika. Ukiangalia Simba ni timu ambayo inaimbwa miongoni mwa majanti wa Afrika, yani zile timu kubwa barani Afrika. Kabla hatujaendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itapata ushindi dhidi ya kikosi cha Asec Mimosas, gonga like kisha tuambie kwa upande wako, nenda eneo la comment ka comment, Simba ataibuka na ushindi wa goli ngapi katika mchezo huu? Utaifa kwanza, mambo mengine baadaye. Kuelekea katika mchezo huu, kikosi cha timu ya soka ya Simba kitakosa huduma ya wachezaji watano. Hapa habari njema ni kwamba Tadeo Lwanga ameweza kurejea kikosini, lakini wachezaji ambao watakwenda kukosekana, mchezaji wa kwanza ni Bernard Morrison ambaye amefungiwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa kosa la utovu wa nidhamu. Mchezaji wa pili ni Dennis Kibu ambaye amepata majeraha. Mchezaji wa tatu ni Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye alivunjika mkono akiwa mazoezini, na mchezaji wa nne ambaye atakosekana ni Clatous Chota Chama. Taratibu na kanuni za mashindano haya zinamzuia Chama kushiriki kwa sababu alishaitumikia klabu ya soka ya RS Berkane. Na mchezaji wa tano ambaye atakwenda kukosekana ni Hassan Dilunga Saleh ambaye aliweza kupata majeraha akiwa mazoezini. Tukienda mbali zaidi, hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Asec Mimosas. Tukienda kuanzia golini kama kawaida, atakwenda kudaka Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao amekuwa na uwezo bora sana katika mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Ni golikipa namba 9 kwa ubora barani Afrika. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo aliweza kuonyesha performance yake katika mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, lakini ni muda wake kwenda kuonyesha tena kiwango katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Simba atakwenda kutumia mabeki wanne. Mabeki wanne wa Simba ni kama ifuatavyo. Ifahamike fullback namba 2 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe, na fullback namba 3 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini masenta beki, masentafu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba kama kawaida, namba 4 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Joash Achieng Onyango, na namba 5 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane, mtumbaji sana huyu katika swala la kukaba. Lakini Simba watakwenda kutumia viungo wawili wakabaji, double pivot hawa. Tukienda kuanzia namba 6 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Jonas Gerard Mkude amekuwa na kiwango bora sana katika ile eneo la katikati la kukaba. Lakini kwa upande mwingine namba 8 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Sadio Kanouté. Sadio Kanouté anasifika kwa kunusa hatari na ni mzuri katika zile set pieces, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuruka mipira ya vichwa. Lakini Simba anakwenda kutumia viungo watatu washambuliaji hapa, viungo wenye kasi, viungo ambao watakwenda kuisumbua safu ya ulinzi ya Asec Mimosas. Kama kawaida, namba 7 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho kwa sasa amekuwa injini ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na watu wengi wanakwenda kumtazama mchezaji huyu kwa sababu sasa timu ipo katika mikono yake kuivusha hatua ya makundi na kuipeleka hatua ya robo finali, na wataenda kumtazama katika huu mchezo wa kwanza. Pape Ousmane Sakho atakwenda kuanzia namba 7, na namba 10 wa klabu ya soka ya Simba ni Larry Kamucha Chabwalya. Larry Kamucha Chabwalya atakwenda kusimama namba 10, na namba 11 wa klabu ya soka ya Simba ni Peter Banda. PB Peter Banda atakwenda kusimama namba 11. Ni mchezaji ambaye ametokea katika timu ya taifa ya Malawi katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo watu wengi naye wanakwenda kumtazama katika mashindano haya. The Wonder Kid atakwenda kusimama Namba 11. Lakini kwa upande mwingine ifahamike namba 9 ama mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Meddie Kagere aka Terminator. Meddie Kagere ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana, ni top scorer kwa sasa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba katika ligi kuu ya NBC akiwa ana mabao 5. Kwa hiyo Meddie Kagere atakwenda kusimama namba 9. Lakini Simba watakuwa na wachezaji wa akiba kama kawaida, golikipa namba 2 ni Beno Kakolanya, watakuwa na Israel Patrick Mwenda, watakuwa na Pascal Sejuawa, watakuwa na Erasto Edward Nyoni, watakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga. Katika benchi la Simba watakuwa na Yusufu Mwilu, Jimson Mwanuke, watakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco, the team captain. Bwana, hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba dhidi ya Asec Mimosas. Bwana, kwa bustani ya Simba tuambie kwa upande wako Simba atafanikiwa kuibua na ushindi wa goli ngapi? Nenda na comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.